Au ndio Kwaresma na Ramadhani? Wana Simba, asanteni sana, karibuni sana hapa hii leo Mabibo, katika kituo cha mafuta cha Lake Energy. Japo Waswahili wengi tumezoea kuita Sheli, lakini jina lake halisi ni kituo cha mafuta ama petrol station. Kwa leo tupo kwenye kituo cha mafuta hapa Mabibo, kwenye kituo cha Lake Energy. Kuna jambo jipya, kuna jambo kubwa, kuna jambo bora, kuna jambo la maana sana Simba Sports Club anakwenda kufanya na kampuni ya Lake Energy. Lakini nipende kutambua uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru. Lakini vile vile tuko na wenzetu kutoka Lake Energy, Bwana Ibrahim Makubeli, yeye ni meneja masoko kutoka kampuni hiyo. Lakini vile vile tunaye ndugu Muharram Mdemi, yeye ni retail manager kutoka Lake Energy. Lakini vile vile tunao wageni waalikwa wengi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Nipende kutambua uwepo wao wote ambao wamekuja kufanikisha jambo hili. Tunafahamu haikuwa rahisi kuacha shughuli zenu, lakini kwa mapenzi na maslahi ya Simba mkasema wacha twende tukashiriki pamoja uzinduzi wa jambo hili kubwa ndani ya Simba Sports, baina ya Simba pamoja na Lake Energy. Moja kwa moja sasa twende kwenye jambo letu, na nichukue nafasi hii kumnyanyua afisa mtendaji mkuu wa Simba Bi Zubeda pamoja na Mr. Mdem waende pale kwenye eneo letu lile, waende wakafanye ufunguzi wa jambo ambalo limetuleta hapa, na baada hapo tutakuja kusikia kinaga ubaga kile ambacho kimekwenda kuwakutanisha ama kile ambacho kimezaa ndoa hii ya Simba na Lake Energy. Bwana Mdem, Bwana Makubeli na CEO na Lastborn Chasambi, nawe sogea pale uende ukashuhudie zoezi hili.
Jamani Simba yo meiona, jamani Simba.
Habari wana Simba ambao mmehudhuria hapa katika kituo cha mafuta cha Lake Energy. Leo hii tumezindua rasmi mashirikiano baina ya Simba Sports Club pamoja na kampuni ya mafuta ya Lake Energy. Na kwenye huu ushirikiano wetu tunayo bidhaa yetu ambayo itafahamika na itajulikana kama Simba Wese. Sasa ni kwa namna gani Simba Wese itaenda kufanya kazi na Simba Wese ni kitu gani, lakini Simba itakwenda kufaidika na nini kupitia Simba Wese, na wana Simba watakwenda kuitumia vipi Simba Wese? Mgeni mwingine amewasili hapa katika viwanja vya Mabibo kwenye kituo hiki cha Lake Energy, na si mwingine ni Volcano Elie Mpanzu.
We Mpanzu, Mpanzu na kukubali. Mpanzu, Mpanzu na kukubali. Mpanzu, Mpanzu na kukubali. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sasa unaelewa Volcano ukichanganya Na petroli ya Lake Energy mlipuko wake tutakutana mechi ikipangiwa tarehe nyingine.
Hiyo balaa na sio volcano tu, hilo linaitwa propela mashine. Huyo ndio Elie Mpanzu. Endelea baba.
Kabla ya tarehe 8 Mpanzu alikuwa amefikisha 60% ya ubora wake. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kuendelea ubora wake unaongezeka. Kwa hiyo wanajichelewesha wenyewe tu, watamkuta Mpanzu sasa amefikisha walau 90%, maji wataita mma. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru aje atuambie ni kwa namna gani Simba Sports na kwa namna gani mashabiki wa Simba watakwenda kunufaika kupitia Simba Wese.
Mwanaume.
Ndugu wana Simba, ndugu waandishi wa habari, tumefikia tamati ya tukio letu hili la siku ya leo, lakini nichukue nafasi hii kuwatangazia waandishi wa habari, kesho tutakuwa na mkutano maalum na waandishi wa habari kuelezea mipango mizima ya timu yetu, maendeleo ya timu yetu na safari ya timu yetu kuelekea Misri, pamoja na maandalizi kwa ujumla kuelekea mechi yetu ya marudiano tarehe 9 hapa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nipende tu kucement kwenye hili la Simba Wese. Hii ni bidhaa mpya ambayo Simba kwa kushirikiana na Lake Energy tumeingiza sokoni. Bidhaa hii ni maalum kwa wana Simba na hata wale ambao sio wana Simba, wakina Namungo, wakina Mtibwa, wakina Lipuli, na wenyewe wanaweza kunufaika na huduma hii. Bidhaa hii ya Simba Wese ni moja kati ya mipango ya Simba Sports Club ya kuwafikia zaidi wanachama na mashabiki wake, lakini kama haitoshi ni mpango maalum wa Simba kujitengenezea vyanzo vingi vya uhakika vya mapato. Kila mmoja anamiliki chombo cha usafiri ama anatumia chombo cha usafiri, maana yake ni kwamba analazimika kutumia mafuta. Kwa kufahamu ya kwamba uhitaji wa mafuta ni mkubwa hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club tukaiona hii fursa, tukasema wacha na sisi tukafanye kazi na Lake Energy ili wanapouza mafuta yao Simba tuweze kufaidika, lakini kama haitoshi tuwarahisishie wana Simba namna ya kupata mafuta hayo, lakini vile vile tuwasaidie Lake Energy kwenye kurudisha kwa jamii kama ilivyo sera yao. Kwa hiyo tukaamua kushirikiana na Lake Energy, na kabla hapo tukaangalia ni taasisi gani ama ni kampuni gani ambayo ina sifa na hadhi ya kufanya kazi na Simba Sports Club. Baada ya mashauriano ya muda mrefu tukajiridhisha pasina shaka Lake Energy anastahili kufanya kazi na Simba Sports Club kwa sababu ni kampuni kubwa na sisi ni timu kubwa na ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo tukasema Lake Energy anatufaa sana kwenye kampeni yetu hii ya Simba Wese. Simba Wese inafanyaje kazi? Kwenye vituo vyote vya Lake Energy kutakuwa kuna namba maalum ambayo inaitwa Simba Wese ama kuna QR code ya Simba Wese. Unapokuja ama unapokwenda mwana Simba kwenye kituo chochote cha mafuta cha Lake Energy, ukifika ukaweka mafuta yako, muda wa kulipa unamwambia nalipa kwa kutumia Simba Wese. Unatoa simu yako unafanya malipo. Unaweza kufanya malipo kwa kutumia mitandao yote ya simu.
Unaweza kufanya malipo kwa kutumia benki zote, lakini Simba Wese inafanya kazi kwa malipo ya online pekee, kwa maana kulipa kwa njia ya mtandao, aidha mtandao wa simu au kutumia benki kwa maana ya sim banking yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa moja kwa moja umenunua mafuta kwa kupitia Simba Wese. Kila lita ambayo umenunua kupitia Simba Wese kwenye kituo cha Lake Energy, Simba Sports Club tunapata mgao wetu hapo, na hiyo inakuja kutusaidia sisi kusajili wakina Mpanzu wengine, kusajili wakina Chasambi wengine, na sio tu kuwasajili, kuwalipa vizuri ili waendelee kutufanyia kazi yetu vizuri. Kwa hiyo jukumu hili la kuipatia mapato Simba ni jukumu la kila mwana Simba. Kuanzia sasa, kila mwana Simba kituo chake cha mafuta, kituo chake cha kuweka diesel, kituo chake cha kuweka petroli, kuanzia hii leo tarehe 25 ni Lake Energy. Kila unapoona Lake Energy mwana Simba, tambua ya kwamba hiko ni kituo chetu sisi. Nenda kaweke mafuta, lipa ama fanya malipo yako kwa kutumia mtandao wako wa simu. Ukilipa kwa cash, hiyo sio yetu, hiyo ni ya Lake Energy peke yake. Ukilipa kwa mtandao wa simu kwa kutumia namba maalum ama QR code ukaskani pale, na Simba Sports tunaokota fungu letu, tunakwenda kuwalipa wakina Chasambi, wanakwenda kutufanyia ubaya ubwela, mnyama yule nusu fainali. Na hii sio kwenye magari tu, wenye magari, wenye bodaboda, wenye bajaji, wanangu wa vishandu, mnalipa kwa lipa namba ya Simba Wese, mnyama tunaokota, tunakwenda kufanya uwekezaji ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi, kama mtakuwa na maswali yeyote kuhusiana na Simba Wese, pale kwenye ubao wetu Mr. Mdem atakuwepo pale, CEO atakuwepo pale kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Lakini maswala yote kuhusiana na maendeleo ya Simba Sports, kesho saa 5 kamili tutakwenda kuwajulisha nini kinaendelea kwa upande wa timu yetu, ratiba, mipango, safari na tumepanga kufanya nini kwenye robo fainali yetu. Tutakwenda kujulishana kesho insha Allah. Baada ya kusema hayo, niseme tu ya kwamba shughuli yetu rasmi pampu namba 7. Sasa nabidi tuoneshe namna ya kutumia Simba Wese. Kwa hiyo Mr. Mdem, CEO, tutaenda pump namba 7 pale kwa ajili ya kuonesha kwa vitendo namna ya kununua Simba Wese. Kwa hiyo karibuni sana,